Wala usikanyage tena katika nyumba yangu. Mjomba, naomba mchukue mkeo mtoke sasa hivi nyumbani kwangu.
We mwana koma. Koma mara 100 uliozaliwa duniani kuja kuleta vioja. Koma mara 500 mwenye pua kuchongoka kama pilipili za njano. Na mwisho koma mara 100 mwenye umalaika usoni, moyoni roho mbaya kama shetani wa mguu mmoja. Hehe. Kumbe mwana ni Maimuna binti Makata, Wajini Zuhura binti Subiani? Nyo! Mola akupa rangi nyeupe misili ya malaika. Rohoni sasa rangi nyeusi misili ya kukua tambiko. Yaani wewe una roho mbaya. Nilijua tu na ndio maana mume wangu anakuambia sitaki kuja hapa. Una roho mbaya sana wewe. Mimi nilikwambia ndugu zako hawanipendi, ukaniambia twende twende, mimi sitaki. Unaona sasa ananisingizia. Kwa mume gani mimi mpaka nitembee naye? Sikunivunjia heshima. Yaani wewe unanivunjia heshima mimi? Aya, naondoka. Baki wewe na ndachukua vitu vyangu. Nyang'ao.
Mjomba, umeongea nimekusikiliza yote. Lakini una ushahidi nayo unayoyanena?
Ndiyo, nina uhakika na nina ushahidi ninachokisema. Asha kumsema tu si mjomba. Huu mko na ushahidi wa message, picha, video ambayo ilikuwa anatumiana.
Mume wangu tuondoke. Kwa kijumba gani basi cha kutusimanga sisi?
Sawa. Tunaweza tukaondoka. Ila tukivuka kwenye hichi kizingiti hapa, inawezekana kama la mwisho ya mimi kuongea na wewe. Wewe utapita kulia, mimi nitapita kushoto. Hivyo ni bora niongee hapa hapa kabla tujavuka kizingiti. Na mjomba wangu akiwa ni shahidi. Kuanzia leo nimekutaliki talaka 3. Wewe sio mke wangu tena hapa duniani na kesho ahera.
Mume wangu. Shoga yangu, hayo ndo alionikuta huko. Yaani sina hata hamu. Yaani sina hamu.
Odo. Odo ni wewe. Karibu mabarafu.
Mabarafu tena?
Ndio mwanzo kuna iskoeni linanikauka.
Au una mimba?
Mimba?
Hebu tuone. Wewe una mimba. Hebu angalia mume unavodunda hivi. Ana mimba hivi yako.
Hiyo mimba inakaa wapi? Kwa tumbo lipi? Kwa mwili upi? Hem, nendele uchulo bwana.
Usiseme hivyo. Wewe ni mtoto wa kike.
Kwa kuwatikana wa kiume au? Kumekucha. Kaeni nyinyi sasa hapa.
Sio tushaanza.
Niacheni.
Shoga yangu, fanya ukampime ifi yako. Yaani ile juu chini itakuwa na mimba.
Shemeji, naomba umpigie mume wangu umwambie kuhusu swala la dawa, maana mimi simu yangu imeisha salio. Alafu mgonjwa ndo ametoka, anahitaji dawa.
Mimi najua hata nikimpigia mume wako bado msaada nitakuwa ni mimi tu. Mimi najua kesho mume wako anarudi, na akirudi nitakosa muda wa kufanya ngijangija. Kwa mimi naona ni bora tungefanya ngijangija kwa mara ya mwisho. Baada ya hapo mimi nitakupa hela ya vidonge na hela ya vocha. Na kama hutaki basi mama mkwe atakufa. Kwa hiyo tangulia chumbani.
Sawa.
Nimekubali kwenda chumbani kutekeleza agizo lako, lakini tambua kwamba nafsi yangu mimi haiko tayari kabisa kufanya hiki unachokitaka, na ninafanya haya yote kwa ajili ya kulinda amani na furaha ya mume wangu, kwa sababu najua fika amani ya mume wangu ni kumwona mama yake akiwa na mzima na furaha. Hivyo nimependa boga na ninapenda na ua lake, lakini kwa Mola wangu aloumba ardhi na mbingu bila kuweka nguzo yoyote, kwa Mola wangu aloshusha mimea na wanyama na sisi binadamu katika hii dunia, na kulaani kwa hiki unachonifanyia, na kama si wewe kulaanika, basi familia yako yote, kizazi chako chote kitapata hii laana kwa haya ambayo nayapitia mimi.
Sikujua kwamba ukilia unakuwa mtamu kiasi hicho. Mi naona hii show leo ni bora tuimalizie hapa kwenye makochi. Yote uliongea ni dua la kuku, halimpati mwewe hilo. Njoo hapa.
Mke wangu.
Hivi wewe ni mtu aina gani? Eti ambayo hauna hata chembe ya aibu. Bosi wangu, kumbe mimi nimeondoka, lakini huku kuna mengi mnayafanya, si ndio? Labda mimi nikuulize kitu, eti ulikosa nini kwangu? Au umaskini wangu ndio umeniponza? Hali yangu ndio imekusababisha wewe kuwa hivyo? Niambie. Au huenda hukunipenda, si ndio? Mimi nilikuforce, ilikuwa ni force yangu mimi ndio imetumika kuwa na wewe. Yote umeyafanya. Kwa nini? Kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini umenifanyia hivi? Sema.
Mume wangu, natambua ni haki yako kuongea hivyo, lakini sio kama mimi nimependa kufanya hivyo. Alafu kumbuka, kuna siku ushai kuniambia kwa ili wewe uwe na furaha na amani ni mimi kumheshimu mama yako, kumpenda na kumlinda kwa njia yoyote ile, mume wangu. Sasa je, ningemwacha mama ateketee ili hali mume wangu hauna pesa? Sio kama mimi nilipenda mume wangu, Naomba nisamehe.
Kwa hiyo mamangu mimi ndio sababu.
Mke wangu, mimi natoka.
Sawa, lakini vipi kuhusu tulivyoongea jana usiku?
Okay, sawa. Shika hii hapa. Tenda hospitali.
Sawa.
Kwani ameshamka?
Ndio.
Flora! Flora!
Abe kaka. Shikamoo kaka.
Marahaba.
Shikamoo wifi.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Flora, nisikilize. Leo utaenda na wifi yako hospitali. Sawa?
Sawa.
Mimi nitaenda kuombea ruhusa shule. Natoka sasa hivi.
Sawa, kuelewa.
Ndugu yangu hao ndio walionikuta. Poa. Blaza asikwambie mtu. Sawa? Blaza naumia. Mavika moyo wangu unaniuma. Mavika naingia ndani. Si unanielewa? Nakuta nguo za mwanamke wangu. Tena za ndani. Oya. Mavika mimi mwanaume. Mavika naumia. Kwa nini hivi? Bosi ana hata roho ya kibinadamu. Ina maana bosi ameshajisahau kama mimi ni mfanyakazi wake na ni mke wangu. Mavika sawa. Ufanyakazi sio tija. Ina maana ajui kama mimi ni mdogo wake. Hilo pia ajui. Hata chembe ya ubinadamu bosi kashindwa kuutumia. Mavika, au kwa kuwa yeye ni tajiri mimi ni maskini, si ndio? Okay. Sawa Mavika. Lakini Mavika, mke wangu naye sasa amekubali vipi? Hebu nishauri tu Mavika. Nishauri ndugu yangu. Mke wangu pia ni mdhaifu, si ndio? Itakuwa ni mdhaifu kwa sababu ameweza vipi kukubali?
Mimi nikushauri kitu ndugu yangu. Kwa sasa haitakiwi kuwa na jazba hata kidogo. Kipindi hichi inatakiwa utulie sana. Tena utulie kweli kweli. Cha kufanya, twende kwa bosi. Tukachukue vitu vyako vyote. Humu ndani humu tutakaa wote, mimi pamoja na wewe. Chumba anachokaa mdogo wangu Flora, tutaweka vyombo vyako na utaishi wewe na familia yako. Kisha baadaye tutajua tutafanyaje. Ila mke wako usimwache abadani.
Mume wangu, si tumerudi, lakini nasikitika kukwambia mdogo wako kapimwa kakutwa ni mjamzito. Daftari hapo.
Wewe ni mjamzito wewe?
Hapana kaka.
Nakuuliza wewe una mimba wewe? Wewe. Wewe ni mjamzito wewe?
Hapana.
Wewe.
Hapana kaka.
Nisikilize, sawa? Nisikilize kwa makini. Flora, chagua moja. Uniambie aliyokupa huo ujauzito au nikukate kichwa hiki. Nakwambia Flora. Niambie huo ujauzito wa nani?
Yaani milango hawafungi, wakiibiwa tena lawama, tuanza kupea oh, si mmeibiwa nini, tuanza kumsikia tupishane kelele na wana. Ah, bro bwana na matatizo sana. Upo wapi? Mama kuja nyumbani hapa sijakukuta. Kituoni kuna nini? Alomtia mimba nani kwanza? Hebu sikiliza kwanza bro. Hebu subiri kwanza. Kwa hiyo mpo hapo, si ndio? Sikiliza, huyo boya lazima asongeshwe. Kwanza kwa nini hukuniambia mapema bro mpaka unaenda huko kote? Tungemtafuta wenyewe. Ah, nisikilize bro, mimi nakuja hapo sasa hivi. Haiwezekani hizo dharau hizo. Dharau. Ah.
Ingia. Mimi ni ofisa wa polisi, kuanzia sasa hivi upo chini ya ulinzi. Hivyo nakuomba usimame, tuongozane twende kituoni.
What? Kwa kosa gani?
Sala kumpa mwanafunzi mimba.
What? Afande, mbona mbembeleza huyu? Afu kaniharibia mdogo wetu. Dakika za mwisho natumia gharama kibao kwa ajili yenu afu namweka.
Hebu amka.
Sio mambo yake. Sikilize mpumbavu sawa?
Mwacheni, mwacheni.
Wewe unaongea naye muda wote kama
Mavika.
Nini?
Magubika. Mbona hivi vitu vinazungumzika jamani?
Ase bwana wewe twende bwana wewe.
hebu nisikilize, acha ngojera ndugu yangu.
Hapa hakuna tena masiara.
Acha ngojera unaongea kwa ajabu ajabu.
Naomba tukae chini tuzungumze.
Ah, twende bwana.
Subirini basi tuongee.
Sikilize, acha ngojera. Acha ngojera. Twende.
Haya mambo yanazungumzika.
Ah, hakuna cha kuzungumzika bwana.
Twende bwana.
Twende. Unaweka peni za nini?